Oya mani.
Mani nani? Mani vipi? Mani nani? Wanjua? Mimi ndo cha kuzimpa, acha kunitamani wewe. Vipi bwana?
Safi tu mani.
Wewe umetokea wapi? Sogea hapa, sogea hapa. Umetokea wapi?
Nimetokea huku mani.
Unaelekea wapi?
Msikitini.
Unaenda msikitini wewe? Wewe msikitini mtu aenda singlet hivyo?
Yeah. Kila nikiamka kwenye nikiamka, yeah. Kila nikiamka kwenye room, kwenye room, kwenye room. Nikiamka kwenye room, kwenye room, kwenye room. Kila nikiamka kwenye room, kwenye room, kwenye room.
Panga sasa baba.
Oh, nataka nibadilishe mawaidha. Ushanielewa, usinichukulie baridi. Upo wewe unaenda msikitini?
Hapana mani.
Wanjua mimi?
Hapana.
Oya, mimi ndo cha kuzimpa. Mtaa wote huu, mtaa wote wananimanya. Ushanijua? Wananimanya mtaa wote. Tulia wewe, unataka kufanya nini?
Hapana baba.
Sasa sikia hapa sasa, hili swala lio rahisi, yani tusizuliane wala nini. Sikia wewe, tusizuliane hapa wala nini, na usilete vurugu. Tulia hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Ushanielewa? Sasa hapo inabidi utoe kinachowezekana ambacho unaona mimi kinaweza kunisaidia.
Cha
Toa kila kitu kinachowezekana wewe, vipi? Shingapi? Hesabu hiyo hela.
3,000 mwanangu.
Hesabu nione 3,000, 3,000 ikiwa 2,000.
Hiyo hapa 3,000.
Usiniangalie kwanza, unamwangalia nani? Chuchumaa. Chuchumaa. Chuchumaa chini. Weka mikono chini hapo.
Baba.
Hivyo hivyo. Sasa unasikia?
Muda kubomoa huo.
Wewe sio muda kubomoa, utulie hivyo hivyo wewe.
Hey, ba!
Utulie hivyo hivyo mpaka nitakapokunyanyua mimi, sawa? Nitakapokunyanyua mimi?
Wewe.
Tulia.
Hey!
Yeah. Kila nikiamka kwenye nikiamka, yeah. Kila nikiamka kwenye room, kwenye room, kwenye room. Nikiamka kwenye room, kwenye room, kwenye room. Kila nikiamka kwenye room, kwenye room, kwenye room. Nikiamka kwenye room, kwenye room, kwenye room. Kila nikiamka kwenye room, nikubahatisha maisha nayoishi kwenye room.
Kontaa baba. Haki ya Mungu ameniweza. Yaani kisoko mtaa wetu baba ndio eh? Au sio? Wewe mtawala ndio lakini sio kiifo mwanangu. Hadi mikisa kumizana mikono. Hii kweli kali. Haki ana. Hapo mwanangu cha kufanya hapo tuondoke. Mimi sijawahi kuona. Yaani kama ndio utawala ungekuwa design hii wote kama vipi tupite mwanangu. Hey. Baba. Huyu binti si tumetoka kumzika huyu mwanangu, si wenyewe wawili tumemzika huyu.
Hata sielewi mwanangu. Huyu binti ndio ambaye tumemzika.
Tumeisha. Amini tumeisha mwanangu. Hivi unamjua mwenye picha hiyo mpaka umeokota picha hiyo unaiangalia angalia hapo? Aliangusha picha unamjua baba?
Hata simjui mwanangu.
Tumeisha. Hey. Mwanangu yule ndo cha kuzimpa.
Alwatan konta hapa mtaani. Na nashangaa au unajiuliza kwa nini uko na hiyo picha? Wewe mwanangu, yaani kama vipi tupite tu, yani unaonaje? Si tupite tu tuondoke.
Na vipi kuhusu hii picha? Hatuwezi tukaiacha hapa.
Babu stuka babu, hiyo picha unaiacha tu hapo. Kwani hiyo picha una shida nayo wewe? Hiyo picha utakula hiyo picha? Alafu ushasema kwamba ndugu zake wajui, wala hata kwao hukujui. Sasa hiyo picha wewe uwe nayo ya nini hiyo picha? Iache hapo, si tuondoke mwanangu. Ushakuwa msaada wewe mwanangu. Huyu mtu mwenyewe angusha hapo picha, yani atakuzimpa yani. Akiweka panga yani atishii. Achana nayo hiyo picha mwanangu. Oh, wenzetu babu, ushakuwa msaada huo. Wenzetu achana hiyo picha.
Cha kuzimpa. Yaani wewe cha kuzimpa. Mungu akulaani kusema kweli. Jamani, Mwenyezi Mungu, nimekukosea nini mimi? Yaani 3,000 yenyewe nimekopa kweli jamani. Nimeacha shati yangu kwa shilingi 3,000. Sasa 3,000 yenyewe nanyang'anywa kweli jamani, Mwenyezi Mungu. Maisha gani mimi nitaishi haya? Fresh tu.
Shikamoo kaka.
Marhaba. Vipi? Haujambo?
Sijambo, habari za hapo?
Salama kabisa, namshukuru Mungu. Vipi huko utokako?
Sisi tuko sawa tu.
Karibu sana.
Asante sana kaka, namkuta Mary?
Mary?
Ndio.
Vipi, hamjaonana huko shuleni?
Hapana. Unajua kwamba Jumapili?
Unajua mimi nina mambo mengi kichwani yananisumbua. Kwa hiyo swala la kusahau ni swala la kawaida tu.
Mzee nao nakufuatilia siku hizi.
Sana uzee haupigi hodi. Karibu sana.
Sawa, isiwe shida lakini nimemletea ripoti zake za shule.
Aha. Asante sana. Ila kuna jambo ambalo nataka nikwambie. Ninaomba mzingatie sana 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 masomo. Zingatieni masomo kwa sababu hii dunia bila elimu hakuna kitu chochote. Na haya mambo mengine ambayo yanapita kwenye hii dunia hii ni mambo ambayo mtakuja kuyakuta tu huko mbeleni. Sio, umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Haya, asante sana.
Kwa heri.
Haya, karibu tena.
Kijana, kipaji chako nimekifuatilia sana. Nilikuwa na kijana mmoja hapa lakini ameshindwa kuja kabisa kutokana na vipengele vyake huko mitaani. Sasa nimeamua kukuchukua wewe kwa sababu kipaji chako kipo vizuri sana, hata kuzidi hata yule ambaye ameshindwa kuja. Kwa hiyo naomba kijana usiniangushe na usije ukachanganya hata siku moja mapenzi na kazi. Naomba uwe serious katika hii kazi, usije ukaniangusha.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu. Na awali kabla yote, kwanza nikushukuru wewe kwa kuweza kunikubali na kunipa nafasi hii. Na jambo jingine katika maisha yangu, hususani ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuweza kutimia katika hii tasnia ya uigizaji. Kwa hiyo mimi kitu cha kukuahidi ni kwamba nitafanya kazi vizuri na pia nitafanya zaidi ya kile ambacho natamani kifanyike. Zaidi zaidi sitakuwa na mengi ya kusema zaidi ya kukushukuru tu.
Na katika Katika uigizaji huu nitakufanyia mambo makubwa sana. Mavazi nitakupa, pa kuishi nitakupa, kula usihangaike.
Nashukuru sana kaka. Nashukuru sana.
Hata usafiri unapoenda sehemu yoyote mimi nitagharamia. Kwa sababu hiki kitu nimeamua kukifanya, basi nitakifanya.
Na nakuahidi itakuwa ni zaidi hata vile ambavyo natamani ifanyike. Kwa hiyo nisiongee mengi sana, mimi nikushukuru tu kwa hilo.
Nahitaji mtu ambaye ni mjasiri na ana pointi katika masuala ya uigizaji, lakini sitaki porojo porojo na yale mambo ya huku na kule kama yule aliyenizingua mara ya kwanza. Nahitaji mtu shupavu kwenye mambo ya tasnia, ili kesho na kesho kutwa tuje kutengeneza kitu ambacho kila jamii anakiona, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Nataka unionyeshe ujasiri wako kama ulivyonionyesha sini nilizoziona zile. Unajua kaka, nataka usiniangushe. Kila kitu mimi nitatoa ndugu yangu.
Kuhusu naondoa shaka.
Naomba usiniangushe. Maana umetoka mbali sana kijana. Una kipaji. Una kipaji sana.
Tuko pamoja sana.
Sawa.
Shogangu, kweli mbaba na mbabe wake kweli.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Shogangu, kwani wewe hujui kwa uchawi unaosifika mtaani hapa?
Mwenzangu, inavyosemekana yule kijana ameaga kwao.
Ila kweli jinsi kinachosifika kile chumba kwa uchawi, wengine wanapotea, wengine wanakufa. Shogangu, sielewi.
Shoga yangu, tuachane na hayo. Vipi sare ushanunua mwenzangu?
Shogangu, kwenye sare hapo wala hata siwazi, maana uchumi wenyewe umeyumba huo. Mimi nawaza nitafute hela kiasi kadhaa nikamshikishe mkono.
Ni kweli haina haja ya kununua hiyo sare.
Basi sawa udugu wangu.
Sawa.
Mwanangu Fadhili, wewe umeichanganya sana. Hii jambo ni kubwa, sio kitoto kama unafikiria. Hata sijui nakusaidiaje.
Dizo, ninachojaribu kujiuliza ni kwamba mlango wangu nilifunga. Je, yule mdada kaingiaje mle ghetto? Hata sielewi.
Wewe mwanangu, unataka kuniambia umeshakula utamu afu unamkataa? Au ndio pombe usiwezi chini ya miaka 18?
Nani ana miaka 18?
Sio hivyo. Sijazungumza wala kwa ubaya. Nitaka nijue tu kama mimi ninavyokuwa na wasiwasi na wewe kwamba aliingiaje ndani.
Unajua nini Dizo? Kuna muda mwingine nawaza kama ni ndoto. Maana mambo sielewielewi sana.
Mwanangu, hiyo sio ndoto mwanangu. Hichi ni kitu ambacho kipo mwanangu. Alafu cha kuzimpa yule ni mtu hatari sana. Na mwanangu akija akajua kwamba sisi tumemzika mtu bila dini na utaratibu na sheria, kwa mwanangu sisi tumeisha mwanangu.
Hata Utajuaje? Wakati si ni mimi na wewe. Haruhusiwi kujua mtu mwingine. Na hatupaswi kumwamini rafiki au ndugu. Ibaki kuwa siri yetu tu, mtubee.
Huko sasa unachozungumza. Lakini napatwa na hofu sana. Nakuwa na wasiwasi mwingi sana, namuogopa mwanangu. Cha kuzimpa ni mtu hatari sana yani.
Kila nikiamka kwenye room nikubahatisha, maisha nayoishi kwenye room nashindwa kujizo. Yeah. Kila nikiamka kwenye room, nikiamka yeah. Kila nikiamka kwenye room, kwenye room, kwenye room, nikiamka kwenye room, kwenye room, kwenye room, kila nikiamka kwenye room, kwenye room, kwenye room, nikiamka kwenye room, kwenye room, kwenye room, kila nikiamka kwenye room nikubahatisha, maisha nayoishi kwenye room nashindwa kujizo, ni ya kutisha, mi mwenyewe sijielewi, nikiliona room langu linatisha, mazinzo yameniganda kwenye room langu linatisha, mpaka mi mwenyewe hey, kwenye room kuna muda naona kama ni miujiza, nikiliona room nasema leo nini kitanitisha kwenye room. Kuna muda nimelala ndani najikuta nje, nikiliona room nje je, kila nikiamka kwenye room, kwenye room, kwenye room, nikiamka kwenye room,